Wakazi wa Kisauni Uwandani kisiwani Unguja wameelezea kusikitishwa kwao baada ya tukio la kunaswa na umeme kwa mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 4 aliyekuwa akipita njia kando na nyumba anayoishi. KTV TZ Online tumetembelea Kisauni Uwandani katika eneo la tukio na kwanza tumezungumza na Abrahmani Hamis Mbeto, mvulana wa kidato cha kwanza ambaye ndiye aliyeokoa maisha ya mtoto huyu.
Jana asubuhi saa 3 kulikuwa na shoti hapo ya umeme kuhusu ile bati la blue na nguzo hii hapa, tangu sijui kuna nguzo nyingine nakumbuka. Sasa nguzo nyingine kuna kwa na sijui umechunika na wenyewe ule kule, sijui umechunika au vipi. Mimi nakuja kuona ilo bati hilo liliungua na asubuhi kulitokea kama moto, ndio kila mtu alikimbia. Wakati mimi narudi zangu mjini chuoni huko jana skuli jana, kwa nacheza cheza sharudi zangu msikitini na shama za kule mida saa 10 natoka huku na kuja huku saa 11 nakuja kumwona mtoto kaganda kwenye umeme pale, na wewe umeshuka. Asa ganda kwenye umeme pale, mimi ilikuwa napita ndo safari ndio nilikuwa nataka nyoshe moja kwa moja njia ile. Sasa ndo kama bati ndo nikapinda. Nilikuwa nataka nipite njia hapo kwa urahisi zaidi niende zangu nyumbani. Sasa pale kwenda ndo nikamuona ule mtoto kwa kamata waya hivi anatetemeka na alafu kaka katika maji. Sasa mimi kwanza mimi aliniita tu kaka nisaidie, huko anatetemeka kaka katika maji. Mimi nikaona sina vya kumsaidia, nikatafuta gongo tu kule kichaka lile pule. Nikatafuta gongo, kutafuta gongo ndo nikaliona waya nikaupiga juu akauachia. Sasa kuachana kulikuwa na waya mwingine kaukalia katika maji. Sasa kukalia mimi nikachukua ule ukalia ule nikausukuma kwa maana sijui niseme nini. Maana mimi nilikuwa naona kizunguzungu, kichwa kinaniuma, naona kama tafrani, sio ni kitu. Mwisho ndo kaja kuliona gongo tu hapo limekaa, nikaichukulia nikalipiga tu. Maana ilikuwa sina nguvu hapo, ndo nikafanya kujizalimisha hivi. Ndo katoa nikaenda kwa wazazi wake humo ndani.
Mzee Kasu Hassan Ali Kasu ni jirani na mwenyeji wa muda mrefu katika maeneo hayo. Kwa bahati alikuwa nyumbani wakati wa tukio.
Jana saa 4:30 mimi nilikuwa na miadi ya fundi kuja kunitengenezea bati langu nyuma. Fundi kaja hapa, mimi niko hapa ukumbini nasoma. Akaniita hodi hodi, sijatoka nje pale imebasi pale. Moto ukatoka, mimi nikatoka nje. Toka nje tukaiona ile incident ilivyokuwa. Lakini pale pale mimi nikarudi ndani nikapiga simu baada ya dakika 5. Kuwapigia simu wizarani, wizara husika, wakaniambia simu keshaleta Hafidh Kasu. Hafidh Kasu ni mwanangu anakaa nyumba hii. Sasa ndipo kwa mimi nishaona tusharipoti mara mbili, mimi mwanangu karipoti na mimi ripoti, kaona labda utachukua hatua, lakini haikuchukuliwa hatua mpaka saa 11 ndo mtoto kapata ajali muda masaa 6. Lakini ingelikuwa watu wa umeme wanajua kazi zao na wanajua thamani zao, haya singetokea. Uchache wake baada ya masaa 2 wangenifika, au masaa 3 wangefika, au masaa 4 wangefika. Lakini hili ni, na mimi ndio wapigia simu mara nikamwambia tuna haki ya kukushtakini nyinyi, huu ni uzembe wenu, hili kosa limetokea. Wallahi huu waya wanaotuletea huku, waya mbovu, una mafundo kila pahala. Hata hapa mkatizama huu waya kwenda huku una mafundo. Sasa walipokuwa wakivuta huku, baada ya mwezi mmoja umefumka pale, miezi miwili umefumka pale, huu waya wote mbovu huko. Lakini huu ni uzembe wa shirika, shirika bovu, shirika bovu, huduma za shirika bovu sana.
Lakini familia inauzungumziaje mkasa huu?
Ili tukio kusema kweli limenishtua sana, kwa sababu mimi nilikuwa ndani, nilikuwa nimeenda safari, nimerudi baada ya kama nusu saa mtoto katoka, mimi hata sijui. Sasa nikawa nimesikia makelele, mtoto kaganda kaganda, sikujua kama ni mtoto wangu. Kwa ile natoka nakimbilia nje, nafika getini namuona kabebwa hivi, kabebwa maanake kama ndo kashamalizika, kabadilika kabisa. Kwa hiyo mimi niliishiwa nguvu, nikaanguka mara ya kwanza, nikanyanyuka, nikaanguka tena.
Baadaye nikapata nguvu, tukaingia kwenye gari tena tukaenda hospitali. Baada ya kwenda hospitali akachekiwa, baada ya kuchekiwa akatiwa drip, akachekiwa damu, akachekiwa sukari. Tukakaa pale, baadaye ndo akapata afadhali. Tukaja ndo tukaruhusiwa, lakini mpaka sasa hivi bado ile naweza akakaa hivi akapata kama maruerue bado hayajamalizika. Nashukuru mpaka sasa hivi yuko afadhali, yuko vizuri.
Kwa mujibu wa taarifa, hili si tukio la kwanza kwa nyaya za umeme kuanguka au kukatika katika maeneo haya. Lakini taarifa zikoje katika shehia ya Kisauni?
Kweli taarifa kama hizi mara nyingi huwa tupe taarifa ama ni wajumbe wa zoni ama ni jamii yenyewe itoe taarifa. Na kweli juzi ulivuma upepo mkubwa na mvua, na tulipata taarifa eneo la Ziwa Maboga kwa kuna waya umeanguka, na wakapigiwa simu watu wa shirika la umeme, lakini walikawia kuja hadi mchana. Nikampigia mimi mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa kuna nguzo limeanguka na waya ziko chini, kwa hiyo na watu wa shirika la umeme tayari tumeshapigia, lakini bado hajafika, bado nguzo ziko hatarini kwa jamii, na tunakuomba mheshimiwa mkuu wa wilaya watu wahimize kuja. Hata hivyo kutwa ile hawakufika watu wa shirika, na leo asubuhi hii tayari taarifa nimepata kwa hawajaja watu.
Hili ni tukio lililoiacha jamii njia panda. Lakini tukiwa maeneo ya tukio, gari na mafundi wa umeme ambao bila shaka ni kutoka shirika la umeme Zanzibar ZECO lilionekana katika maeneo hayo, huku kazi ikionekana kuendelea kurekebisha tatizo. Kumbuka hii ni saa 5 siku ya pili, zaidi ya masaa 24 baada ya kutolewa kwa taarifa saa 4 za asubuhi jana yake. Ni nini kifanyike? Maoni yako ni muhimu sana kwetu. Tutumie basi kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.